Karibu mtu wa Mungu tuweze kujifunza na kuelimika kwa maneno mazuri yanayotoka katika Biblia, kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa 4 sura ya 20. Biblia inasema kwamba mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kusema ya kwamba unampenda Mungu, lazima upendo wako ujidhihirishe kwa rafiki zako, kwa ndugu zako, ile jamii yako iliyokuzunguka, ndipo utakuwa na maana halisi ya kusema kuwa unampenda Mungu. Inatakiwa tuweze kupendana ili tuweze kudhihirisha lile pendo la Mungu. Mungu alitupenda kwanza sisi, kisha akadhihirisha upendo wake waziwazi. Hakuna mtu ambaye asiyejua ya kwamba Mungu anatuwazia mema. Kipimo cha kujua kwamba unampenda Mungu ni wewe kudhihirisha upendo wako mbele ya watu waliokuzunguka, mbele ya jamii ya watu waliokuwa karibu na wewe, ndipo utadhihirisha ya kuwa unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kusema unampenda Mungu umejawa na chuki, haupendi mafanikio ya wengine. Ukimwona mtu anafanikiwa unajisikia vibaya. Huo sio upendo wa kimungu. Kile ukiona mafanikio ya mwingine lazima ufurahie, tena umuombee ili Mungu azidi kumbariki zaidi. Kwa hiyo chuki weka pembeni. Chuki haifai, chuki haina maendeleo, huleta uchochezi, humshawishi shetani kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo achilia mbali chuki, mpende Mungu kwa viwango vikuu. Mungu akubariki sana. Neno langu la leo nilikuwa na kusii ya kwamba tupendane.